Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina man dana fatadalla faqana qaba qausaini au adana faauha ila rabbihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai na uzima na katuwezesha tukaweza kukutana tena katika vipindi vyetu hivi katika chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri, awape baraka, awape neema katika miji yenu, awape neema katika maeneo ambayo mnayoishi. Wale waliokuwa mbali, basi Mwenyezi Mungu kwa dua hii Allah awasikie kilio chao, na wale waliokuwa karibu katika nchi yetu ya Tanzania, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie katika kheri ambazo wanazozitafuta. Na usishangae mtu kufanyiwa dua akiwa mbali ukasema dua ile itamfika au haimfiki. Hapana, Mwenyezi Mungu yupo katika dunia nzima na anasikia maombi ya mtu anapoomba wakati wowote. Ndio maana akasema ud'uni astajibu lakum, niombeni na mimi nitawapa. Kwa hiyo hata kama uko Afrika ukimwombea mtu yuko Ulaya dua, basi dua itafika. Hata kama uko Ulaya ukimwombea dua mtu yuko Afrika itafika. Hata kama uko Asia au uko Arabuni ukiomba dua au hata ukifanywa dua, dua itafika. Sababu Mwenyezi Mungu ni yule yule mmoja ambaye ameukusanya ulimwengu huu kwa uwezo wake na kwa neema zake na kwa kila ambacho yeye Allah ataamua, basi ndo jambo lile linakuwa. Kuna mcha Mungu mmoja alisema kwamba inna Allaha kana wa huwa ala makana kabla khalqi makana, Mwenyezi Mungu alikuwa au yupo katika dunia hii kabla hajaumba mahala, basi yeye alitangulia kuwepo, yani alikuwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Alima ma kana wa alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Anajua Mwenyezi Mungu aliyokuwa, yanayokuwa, yatakayokuwa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatakayokuwa anajua Allah yatakuwa vipi na yatakwenda vipi katika maisha yako, utapata kazi gani, utasumbuliwa na nini, utafanyiwa uchawi wa aina gani, utapata vikwazo gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Kwa hiyo haya yote tunafanya sisi ili mradi kwamba wewe kukuelekeza vizuri katika ibada iliyokuwa sahihi kabisa, ili mradi umtambue Mwenyezi Mungu na ujue uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ujue unapopata madhara yoyote yale, aidha umepata mitihani ya maradhi au umepata mitihani ya kishetani au umepata mitihani ya kijini, umepata mitihani ya kurogwa, umepata mitihani ya kichawi, basi lazima hapo una haki ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitafute njia ya mkato au njia nyingine za kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatafuta mizimu, ukatafuta mambo ya jadi, ukatafuta watu waganga, ukatafuta vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataondosha yale madhara, bali madhara yale yatazidi katika aina mbalimbali. Leo katika mada yangu nauzungumzia ulimwengu wa majini. Nikisema ulimwengu wa majini, kuna wengine watanielewa, kuna wengine hawatanielewa. Lakini sisi binadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia. Allah alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Lakini kuna vitu viwili Mwenyezi Mungu alivitaja hapa katika aya hii, akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo watu ni sisi ambao basharun, tumeumbwa kama basharun maalum au kiumbe maalum ambao Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nijalie katika ardhi kuwa kiongozi au mtu nataka niumbe mimi, inni uridu an khalika bashar, nataka niumbe kiumbe. Kwa hiyo kiumbe kile kilichoumbwa ni sisi au ni Adam. Na kusudia Adam aliumbwa, kama sina haja story ya kuelezea kwamba kaumbwaje na ilikuwaje, lakini tunajua kwamba Nabii Adam alitengenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kiumbe ambacho Allah alitoa ahadi kwamba atakiumba na akakiumba.
Lakini vile vile kuna majini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba duniani kabla ya Adam, nao vile vile wana ulimwengu wao, na ndio maana nikasema kwamba mada ni ulimwengu wa majini na vituko vyao. Ulimwengu wa majini na vituko vyao ni mada pana tena mno sana, lakini mtu atajiuliza katika akili yake ya kawaida, sasa kwani kuna ulimwengu mwingine ambao wanaishi majini? Utajiuliza mwenyewe, kuna ulimwengu ambao majini wanaishi? Kwa nini Sheikh anasema kuna ulimwengu wa majini? Ndiyo, kuna ulimwengu wa majini. Ulimwengu wa majini ni dunia hii hii ambayo tumeumbiwa, lakini wao wanaishi katika mazingira tofauti. Kuna majini wema na kuna majini wabaya, na kuna majini wa kutumwa na kuna majini wa kichawi na kuna majini wa kukwanga, kuna majini wa kutegeshwa, kuna majini wa aina mbalimbali. Ndio maana nikasema huu ni ulimwengu maalum ambao ulimwengu ule lazima kwamba tuutambue, ili mradi kila mtu au kila anayesikiliza mada hii ajue kwa dalili kadhaa wa kadhaa, basi atakuwa amepatwa na mashetani aina fulani, amepatwa na madhara ya majini aina fulani, au ameingiliwa na ulimwengu wa majini wa aina fulani. Maanake kuna watu katika maisha yao hata kuingiliwa na mashetani katika ulimwengu mwingine, wanaingiwa katika ulimwengu wa baharini, wanakwenda kuishi baharini na majini, wanakwenda kuzaa watoto, wananyonyesha usingizini. Kwa hiyo usiku wakilala wanaingia katika ulimwengu mwingine. Lakini lazima tuelewe jambo la kwanza kwamba nikisema jini ni kitu gani au jini ni nini? Maanake lazima kwanza tumchambue huyu jini, alafu tuangalie historia yake, alafu tuangalie na yale matabaka yake. Kuna majini wekundu, kuna majini weusi, kuna majini wa rangi ya bluu, kuna majini wa rangi nyeusi, kuna majini wa rangi ya moto. Kila jini ana rangi yake na ana vituko vyake kwa mwanadamu, na ndio maana anapomwingia ana design yake ya kuingia. Na kila anaingiwa na shetani katika mwili, basi shetani yule anakuwa ana matabaka yake, ana makabila yake, ana koo yake na jinsi gani ya kumtoa. Ina maana ukimtoa vile vile yule tabibu ambaye anajua ulimwengu wa majini ndo anastahiki ya kumtoa jini, kwa sababu anajua kwamba jini fulani kwa jinsi alivyoingia na kabila lake na mwenendo wake, basi jini huyu labda rangi ya bluu. Kwa hiyo jini wa rangi ya bluu labda kuna aya gani asomewe ili mradi atolewe. Labda amemwingia jini huyu mtoto huyu, lakini amemdhamia katika mwili wake, amemsababisha mwili wake umekuwa unakonda sana, basi labda jini huyu rangi nyekundu. Kwa hiyo jini rangi nyekundu afanyiwe visomo vya aina gani? Labda wewe amekuingia jini, jini yule akawa anaumaliza mwili wako, anakuletea ndoto mbaya, anakuletea shida za aina mbalimbali. Kwa hiyo hajulikani jini yule rangi gani. Labda jini mweusi, labda jini wa kichawi. Basi kuna aya maalum za kuondosha sihr, za kumtoa yule jini zipite katika mwili wako, ili mradi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nikasema kwamba hebu tuende kidogo lafdhul jinni. Hili neno jini lina maana gani? Au mtu akisema wewe una jini, kwanza tujue kwamba jini ni kama tulivyosema basharun, ni kama kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu alichokiumba, hahusiani na ubaya ambao aliyekufanyia. Ikiwa kuna ubaya akakufanyia, basi huyo ashakuwa shetani, manake jini ni kiumbe. Lafdhul jinni fi lugha, lafdhi ya neno jini katika lugha. Nikisema lafdhi ya neno jini katika lugha, maanahu, maana yake alhafaun wasatru wasummiya bidhalika liajnahum ala alabsari. Nikisema neno jini au neno jini hili, nikisema maana yake ni kiumbe au ni kitu kilichojificha au kitu kisichoonekana. Kiswahili cha kawaida kwamba aljannatun ni kitu kisichoonekana, yani hakionekane anil absari, katika macho ya kawaida. Yani jini haonekani katika macho ya kawaida, na ndio maana anapoingia katika mwili wa mgonjwa wako au anapoingia katika mwili wako kukuletea madhara, basi katika hali ya kawaida huwa aonekani, kwa sababu ni kitu kilichojificha kabisa, au Allah amekipa uwezo kwamba kisionekane. Na sababu ya kwamba akionekani tutakuja kuangalia katika mada zetu za ulimwengu wa majini na vituko vyao, ili mradi kila mtu ajue jinsi gani ya kujitibu kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anil absari, katika njia ya macho, waliannahum stajannu minan nasi, kwa sababu mashetani huwa wanajificha kwa watu. Yani mashetani au majini wanajificha kwa watu. Akitumwa jini akuletee uchawi, akutie uchawi tumboni, huwa unajificha ule uchawi na jini anajificha. Akitumwa jini akufate Marekani labda, au akufate Ujerumani Magharibi, au akufate Ujerumani Mashariki, au akufate Omani, au akufate Qatar, au akufate Dubai, au akufate United Arabic Emirates, au akufate nchi yoyote ile, basi anakuwa Stajannu minan nasi, anajificha kwa watu. Kwa hiyo huwezi kumuona katika mazingira ya kawaida, yani yale mazingira ambayo wewe unayoishi huwezi kumuona yule jini. Fala yarauna, huwezi kumuona. Qala taala fi muhkami kitabihi alaziz, ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, falamma janna alayhi al-layli raa kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala ahibba al-afilin. Suratul An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ilipoingia ule usiku akaona kama nyota. Nabii Ibrahim nadhani Mwenyezi Mungu anamuelezea pale bidhalim tamasiki aljinin jini bidhalika alistara aluyubiyya, kwamba aliona kuna namna fulani ile kama mwangaza fulani, lakini kumbe ule mwangaza ulikuwa wa kijini. Ina maana kwamba jini anapokuja kuna kitu unaweza ukahisi yani katika mwili, au ukahisi labda kuna mwangaza umekuja au limekuja kitu cha ajabu ajabu, yani kuna vitu ambavyo si vya kawaida katika macho kuviona. Yani jini, hakuna binadamu hata mmoja ambaye ataweza kumuona jini katika sura yake ya kawaida. Aidha atamuona katika sura ya mbwa, atamuona katika sura ya ng'ombe, atamuona katika sura ya mdudu, atamuona katika sura ya wanyama au kwa vitu vyovyote vile ambavyo atakapokuwa yeye yule jini atakuja katika ile namna fulani. Na hawa mashetani au hawa majini wana namna fulani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa nguvu kabisa ya kuweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo binadamu aliyekuwa hana ibada kwake atashindwa. Ataweza kumwingia katika mwili wake. Inna shaitana majri min dammin, shetani anapita katika mishipa ya damu. Kwa hiyo mishipa ya damu yako angalia ilivyo, na uwezo wa jini kuingia mpaka katika mshipa wa damu akaleta maradhi au akaleta mitihani mbalimbali. Kwa ina maana kuna nguvu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, lakini illa man rahima Allah bittaqwa wasaadatu ila Allah, lakini kuna yule ambaye Mwenyezi Mungu alimpa takwa, akawa na kweli ucha Mungu wake katika ibada zake, katika dua zake, akajiwekea kinga ili mradi mashetani au ulimwengu ule wa kijini usiweze kumfata katika namna ambayo ameomba katika ibada zake. Aljinni, hawa mashetani, nauun min almakhluqati abdaaha Allah subhanahu ya uumbaji ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba katika dunia. Sabaka fi khalqihi wa wujudi albashar, sababu ya kuumbwa kwao waliumbwa wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na binadamu. Waljanna khalaqnahum min qabli min nari samum, Mwenyezi Mungu alisema kwamba katika Suratul Hijri kwamba mashetani tuliwaumba kabla, yani waliumbwa kabla, majini waliumbwa kabla ya binadamu. Binadamu walikuja baada ya jini tayari kishaumbwa. Naeleweka vizuri, ulimwengu wa majini huo, binadamu jini alitangulia kabla ya binadamu. Alitanguliaje? Waruya an al-Imam al-Baqir an Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, na imetoka kwa Imam Ali bin Abi Talib annahu qala, amesema fi idai al-makhluqati wa awwalu ma wajada Allah ta'ala minha qad qana fi as-samawati wal ardi khalaqan min khalqi Allah yuqaddisunahu wa yusabbihunahu wa yu'adhimuna bil-layli wan-nahar. Mwenyezi Mungu kabla hajaumba dunia, hajaumba ardhi, hajaumba na mbingu, basi kulikuwa kuna viumbe ambao viumbe wale walikuwa wakifanya ibada kubwa mno ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu. Ina maana kwamba kwa hapa walikuwa kuna viumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba, na hawa inasemekana ni wale majini ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba, yuqaddisuna Allaha wa yusabbihuna wa yuadhimuna, walikuwa wanamtakasa Mwenyezi Mungu, wanafanya ibada majini hawa mpaka wakawa watu wema. Yani si mchezo, yani ibada ilikuwa kali kwa majini, yani ibada mpaka wanafanya ibada ile ya kumwabudu kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna azza wa jalla lamma khalaqa al-ardhina khalaqaha qabla samawati, basi Mwenyezi Mungu alivyoumba ardhi aliwaumba hawa kabla kuumba mbingu, aliwaumba hawa majini wa ruhaniyatu lahum, wanaitwa maruhaniya. Nikisema ruhaniyatu, arruhaniya lahum ajnihati yatiruna min haythu ma yasha. Ruhania ni wale majini waliokuwa wema ambao walikuwa wakiruka wanapopataka katika ulimwengu huu kabla ya kuumba binadamu. Leo mtu anakwambia yeye ana jini wa kiruhani, astaghfirullah. Yani wewe una jini ambaye kafanya ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu yote ya dunia amefanya ibada, amesujudu, na jini yule Akaingia katika kichwa chako, wewe mvuta bangi, wewe mvuta pombe, alafu unajitia wewe ni una sharifu, una majini wa kiruhani. Kwanza jini kuingia katika mwili wa binadamu ni haramu. Ukimuona jini ameingia kichwani mwako, akajita yeye ruhani, akajita yeye sharifu, akajita yeye sijui walii, akajita yeye nini, walii wa Mwenyezi Mungu, hawezi kumtesa binadamu akaingia katika kichwa chake. Ina maana hapo lazima utakuwa umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na yule jini sio jini mwema, bali ni jini kufuru billahi, ashamkufuru Allah, anataka tu na wewe akutoe katika taa, akuingize katika mambo ambayo anajua yeye atakupitisha katika njia gani. Kwa mfano, atakwambia umechelewa kuswali, anakupiga bakora. Atakwambia ikifika mfungo sita fanya maulidi. Atakwambia sijui ikifika sehemu fulani sijui chinja, sijui mwanao, sijui mfanyie kitu fulani. Maana anakuamrisha katika maisha. Tuangalie historia na ulimwengu wa majini ili watu wajue kwamba wale wanaofanya majini kuwa ni sehemu ya maisha yao na kuyaabudu, au wale wenye kupata madhara kama haya wajue historia. Hapa ndo inapatikana historia ya ruhani. Huyo ruhani huyo alikuwa ni jini ambaye mfanya ibada, ambaye alifanya ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajnihatun, tena alikuwa ana mbawa. Hawa maruhani walikuwa majini ambao wana mbawa, yatiruna biha haisu yasha, wanaruka wanapopataka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ule wakati ule ambao Allah aliumba baadhi ya vitu. Kwa hiyo wanatembea wenyewe, wanafanya ibada, wala hawamkeri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie, fa askanahum fima baina atbaqa samawati, wakapewa tabaka katika tabaka ya mbingu, yukadisunahu laila wan-nahari, wakawa wanamsabihi Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Binadamu hajaumbwa hapo hapo, kuna jini tu, binadamu hayupo. Wakawa wanafanya ibada hawa majini, hawa maruhaniyatu arruhaniyat, yuadhimuna ila nahari wal-laili, yuadhimuna qaddasa Allah, wanamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe unatujia unatuambia eti una jini huyu ambaye alikuwa amefanya ibada, anafanya ibada. Hapana, jini kisha kuingia katika mwili wako tayari amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastafa minhum, na Mwenyezi Mungu katika wale majini hao aliyewaumba yeye, hao majini ambao aliyeomba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu hao akachagua baadhi ya viongozi wa khalaqa almalaikatu, na akachagua malaika, na hapo Mwenyezi Mungu akaumba na malaika wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanafanya ibada. Kwa hiyo mashetani wale maruhani na malaika wakawa sasa wote wanashirikiana katika ibada. Yani baada ya kuumba majini na malaika wakatengenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malaika wakawa sasa na wao wanafanya ibada kubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala stafa minhum, akachagua katika wale malaika sasa Israfil, akamchagua Israfil, akamchagua Mikail wa Jibril, akamchagua Israfil na Mikail na Jibril. Hawa akawa ni viongozi wa malaikatu Rahman. Ina maana hawa Israfil na Mikail na Jibril wakawa ni viongozi wa malaika ambao wanafanya ibada pamoja na wale majini wema. Wao wakawa wanaongoza. Kwa hiyo majini wema wakawa wanafuatana na malaika, wakawa wanafanya ibada. Hapo binadamu hajulikani. Yani wewe umerisi majini ya ukoo, umerisi majini ya jadi, umerisi majini ya masharifu ya maruhani ya kwenu sijui, hapo wewe hujulikani. Anajulikana hapo ni malaikatu rahmani na majini arruhaniya, majini wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba katika ibada. Thumma khalaqa azza wa jalla fil ardi aljinni ruhaniya, Mwenyezi Mungu akaumba majini ruhaniya. Fakhalaqahum duna khalqi almalaikati, waliwaumba sio kama malaika, yani hawa wakatofautishwa kidogo hawa majini katika maumbile yao, wasifanane na malaika na hawakufanana na malaika. Sasa malaika la yakuluna wala yashrabuna, malaika wakawa hao hawali wala hawanywi, lakini hawa majini ruhania wakawa wao wanakula, wanaishi katika maisha mengine kidogo ni tofauti, lakini katika ibada wote wakawa wanafanya ibada. Kwa hiyo kuna utofauti baina ya majini, baina ya malaika. Malaika wana cheo kikubwa kidogo kuliko majini, lakini vile vile kwamba hata material ambayo wameumbiwa malaika na majini ni tofauti, sawa. Kuna matofauti wengine katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawa majini wayashrabuna ashba'u khalaqakum, walikuwa wakila katika vitu vya aina mbalimbali. Waskanahum wasata al-ardhi ala dhahra al-ardhi, Mina maa aljini. Kwa hiyo wakafanya ibada kubwa katika eneo la ardhi. Wakana jini yatiru fi samawati fatalaqa almalaika fi samawati wayusallimuna alayhi. Kwa hiyo wale majini wakawa wanaruka sasa, wanakwenda kuonana na malaika, wanasalimiana sawa katika salamu za kawaida, kupeana baadhi ya mambo, wayastahdiruna alayhim wayataallamuna minhum, wanafundishana baadhi ya vitu. Thumma inna taifatun, kazi inaanza hapa katika wale majini ambao walikuwa wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema shekhe, inna taifatu min aljinni waniswati alladhina khalaqa Allaha waskanu ashata al-ardhi ma'a aljinni tamarradu. Kuna majini ambao katika wale walioumbwa na Mwenyezi Mungu likatoka kundi moja ambalo kundi hili sasa wakawa tamarradu, wakawa wakorofi sasa, wakafanya ukorofi mkubwa sana kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hapa wakaasi yale maumbile aliyoumba Allah, wakaasi ibada na wakafanya mambo makubwa kabisa. Waataku an amri llah, wakatoka katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama ra'u wa ba'u fil ardi bighairi alhaqi, wakafanya vitu vibaya katika ardhi, katika wa ala ba'dhum ala ba'dhi fil atuwi ala Allah, wakawa wanauana, wafasaka dimaa, wakamwaga damu. Kwa hiyo historia inatuambia hapa kwamba hawa majini kundi baadhi yao ambao walikuwa wakifanya ibada na malaika walimuasi Mwenyezi Mungu. Na kawaida ya jini bwana ni kuasi. Baadhi ya majini ni kuasi. Kwa mfano, labda mimi nataka nikuroge wewe, nikutumie jini lije Amerika, nikutumie jini lije Omani, nikutumie jini lije Canada, likufate Kenya. Mimi nitaasi, nitaikuwa mchawi, lakini nitamwita jini, nitakwenda katika mzimu, nitamwita jini, nimekuja wewe jini fulani bin fulani, nataka unifanyie kazi yangu, nenda kaniharibie watoto wako Uingereza, nenda kaniharibie watoto wako Holland, nenda kaniharibie watoto wako Canada, nenda kaniharibie watoto wako Marekani, kaniharibie Kenya, Omani, huko nchi gani kaniharibie. Kwa hiyo kwa vile mimi jini nishaasi na kawaida yangu nina historia ya kuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi nitakubali, nitakuwa nimekubali. Je, utanitimizia na wewe matakwa yangu? Nitakutimizia. Haya, kitu gani? Nataka ng'ombe. Kwa hiyo mtu utakuta anachinja ng'ombe ndani ya mzimu au anachinja ng'ombe katika matakwa ya jini, na yule jini anaruka, anatoka, anakuja katika nchi iliyokuwepo, anakutesa wewe na familia. Waliasi hapa hawa majini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta wa adhhara alfasada, wakaleta ufisadi kabisa. Wa aqama taifatu almuti'una min aljinni ala ridwanullahi wa ta'ati, lakini kuna kundi la majini walibakia wao wakaendelea kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna jini wakaasi. Fakhatta Allahu ajnihatin taifati min aljinni alladhina atahu an amri llah. Kwa hiyo wale wajini walioasi wale, si walikuwa wakiruka wale, walikuwa wakienda kasikiliza amri, basi Mwenyezi Mungu aliwatoa mbawa zao, yani mbawa zao zile zikawa sasa hawawezi tena kuruka kusikiliza mambo makubwa kabisa ambayo walikuwa wakiyafanya malaika na majini wema. Kwa hiyo hawa wakakaa katika ardhi hawa, kwa hiyo wakaishi katika ardhi hawa, watamarradu, wakawa watu wabaya. Faqalu la yaqdiruna ala tayrani, wakawa hawawezi kuruka tena. Ulimwengu wa majini nakupa historia ili ujue matatizo ambayo unayo, chanzo chake kilianzia wapi na jinsi gani ya kujitibu kwa dua na visomo maalum, kwa sababu ukishakujua ulimwengu wa majini utajua jinsi gani ya kujiweka sawa katika hivi viumbe, ikiwa viumbe vya rangi nyekundu, vya rangi nyeusi, na matatizo haya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo la yakdiruna ala tayrani, wakawa hawawezi kuruka tena, illa samaa wa ila malaqati almalaikati limartakabu fi dhunub wal maasi, kwa sababu walishakuwa wameasi, walishafanya mabaya. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kwenda, lakini kile wakiruka hawafiki kule ambapo walipokuwa wakenda hawa mashetani. Subhanallah. Waqala alayhim assalam, akasema alayhim assalam, inna Allah habba an yakhlaqa khalqan wa dhalika ba'da ma madha lijin wan nas 7000 sana, miaka 7,000 aliumba Mwenyezi Mungu hawa majini na watu katika amri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewawekea. Falamma sama Allah Ta'ala qala inni ja'ilun fil ardi alifa. Tumesema kwamba hiyo ilikuwa ni Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba mimi nataka nijalie katika ardhi kwamba ni khalifa. Lakini vile vile hapo baada ya kufanya haya maasi wakawa hawawezi kuruka katika dunia, wakakaa hapo. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta gharka tena kubwa mno. Gharaka ile kubwa ikaja katika ardhi kuwaangamiza wale majini waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa katika kuwaasi kule Mwenyezi Mungu akaleta Jibrili pale, Israfili, ikaja gharka kubwa, wale wakaangamizwa wale majini.
Baada ya kuangamizwa wale majini, kukawa kuna jini mmoja mdogo, basi wale malaika wakapewa ruhusa ya kumchukua, na huyo aliyechukuliwa ndo baadaye akawa Ibilisi. Ibilisi akachukuliwa na malaika, akaenda kuishi katika uwezo wa malaika, akafanya ibada mpaka akaitwa Abasigida. Hakuna sehemu ambayo Ibilisi hajasujudu, lakini akaasi, na alivyoasi Mwenyezi Mungu akamlaani, akamshusha duniani. Baada ya kushushwa duniani akasema la udhayyannahum, nitawapotosha. Kama mimi nimetoka katika rehema zako umenitoa, basi na mimi nitawapotosha hawa duniani. Nitawapotosha katika aina gani? Tutakuja kuangalia. Kupotoshwa kwa binadamu na jini kuko namna nyingi. Kuna namna nyingi sana ya kupotoshwa kwa binadamu kwa jini. Namna gani? Tutakuja kuangalia namna ambayo Ibilisi huwa anatumia katika kumpotosha binadamu. Na aina ya kwanza kumpotosha binadamu ni kumwingiza katika kufuru ya uchawi, kwa sababu anajua akikuingiza katika imani ya uchawi kwa imani yako, basi lazima utafanya vitu ambavyo havitarajii kumfanyia binadamu mwenzako. Unaweza kuchukua nguo zako usiku ukajificha ukaingia katika nyumba ya mtoto wako au nyumba ya jirani yako au nyumba ya mwenzako, ukaenda ukafanya maasi makubwa, ukaenda ukaizunguka nyumba yake ukakatika viuno ukapiga ngoma. Unaweza usiku kumchukua mtoto wako ukampeleka katika ngoma ukamchezesha ngoma ukawapa watu wamle nyama. Unaweza wewe mwenyewe ukajitoa muhanga, ukawa usiku unapita kila nyumba unafanya vituko kabisa kwa kuwafanyia uchawi. Ni moja katika maasi ya Ibilisi. Lakini vile vile unaweza kuwatesa binadamu wenzio, yani binadamu wenzako ukawa sasa ni sababu ya kuwafanyia vituko, kuwaletea maradhi, kuwatia masihari katika mwili, kumfanya kaumwe na kichwa, kumsababisha tendo la ndoa asilifahamu vizuri, kusababisha kuiondosha ladha ya tendo la ndoa, yani kumtia katika maasi mbalimbali ambayo maasi yale yalisababisha kumletea maradhi mbalimbali. Na hawa majini katika majini ambao ulimwengu wao ni mkubwa, nitaeleza katika ulimwengu wa aina tatu. Ulimwengu wa aina tatu, kuna al-abyadu, ulimwengu wa majini weupe, na al-a'war, na vile vile maturushi, na ulimwengu wa al-aqbad na tamarih. Hivi aina nne za majini ambao katika ulimwengu mbaya kabisa. Hebu tuende kuelezea, tumalizie mada yetu, ili mradi tujue kwamba mtu anapopata na ulimwengu huu wa majini, njia gani ajitibu kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisema al-abyadu, ulimwengu wa majini weupe. Nikisema al-abyadu, ulimwengu wa majini weupe, huu ni ulimwengu mbaya mno. Huma, ulimwengu huu alladhi tadabbaa lahu watanqadha lahu min samiha ila ruhaniyati. Hawa ni mashetani ambao wanajiita wao ni maruhaniyati. Nikisema ruhaniyati ni wale niliokupa historia yao, ambao wanasema kwamba wao ni majini wema, wanaweza kufanya mambo mema. Hawa wanakuwa ni al-abyadu, majini weupe, na mara nyingi sana wanapenda vitambaa vyeupe, wanapenda mbuzi mweupe, wanapenda vitu vyeupe vyeupe. Yani anaweza akakwambia vaa kanzu nyeupe siku ya Alhamisi, kabla ya Ijumaa unatakiwa ukae ndani uvae kanzu nyeupe na kilemba, alafu utie buhuri, alafu nitafutie kigoda mimi nikae, alafu mimi nitakuja kuelezea mambo pale, maanake mimi ni sharifu, nataka vitu vyeupe, nataka tasbihi nyeupe, nataka uende Maka, uende Maka ukahiji kwa pesa zako hizo, na mimi nitakuletea pesa. Subhanallah. Kwa hiyo anakuamrisha mambo meupe meupe yaliyo kheri, na anakuotesha wakati mwingine maiti sanda nyeupe, anakuotesha upo katika dhikri sijui, anakuotesha upo katika mambo ya kheri, anakuotesha labda la ilaha illa Allah, unaona imekaa mbinguni vile, anakuotesha kama wewe labda umevaa pete ya Allah, pete ya Muhammadi, pete sijui ya Jibril, anakuotesha wakati mwingine hata unawaswalisha mitume. Subhanallah. Hawa ni ulimwengu katika al-abyadu, ni mashetani weupe. Mimi nawaita, siwaiti majini, nawaita mashetani weupe ambao ni wabaya, hawafai katika maisha yako kuwa nao. Na ukimwona mtu ana majini hawa, hata kama ni shekhe basi amepotoka, hata kama ni wali basi huyu anatakiwa asomewe dua, asomewe nini? Asomewe hii Qur'ani ili majini hayo yatoke. Hayo ni mashetani yanampotosha katika uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anastahiki asomewe Qur'ani. Kwa hiyo hao ni majini wa aina nyeupe. Lakini kuna majini wanaitwa dasim. Hawa dasim walladhi idha dakhala rajulu baitahu au yasallama au yadhkara ismu Allah ta'ala, wale mashetani ambao binadamu anapoingia katika nyumba ambayo hataji Mwenyezi Mungu au sehemu ambayo panachinjwa kinyama ambacho hataji Allah, au nyumba ambayo hataji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au nyumba ambayo ilikuwa ndani yake watu wanafanya mambo mabaya kabisa. Kwa hiyo huyo dathim Anakuwa ahlahu fa in aqla bidhikru bismi llahi tabaraka taala, anajua nyumba ile hakuna namna ambayo Mungu anatajwa. Kwa mfano haya majumba yetu haya ambayo tunayo, tuitahidini sana katika ibada, katika dua, kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu Dasim, ulimwengu wa jini, huyu Dasim anapenda kuingia nyumba ile na akasababisha madhara. Na unaona mtoto nyumba ile vitisho, wakati mwingine usiku mnaweza kuona maji yanamwagwa, nyumba ile paa kuna mchanga unamwagwa, paa unasikia mtu anapita, mara nyuma kuna mtu anapita katika aina mbalimbali. Kwa hiyo nyumba ile kuna jini anaitwa Dasim. Huyu ni shetani ambayo anapenda vitu ambavyo hataji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu anajua nguvu anayo, kwa sababu nyumba ile ni nyeupe. Sema nyumba yangu shekhe bwana ina mitihani, nyumba yangu bwana ina vitisho, nyumba yangu watu hawalali, nyumba yangu akija mgeni usiku anaona vitu vya ajabu. Ndiyo, kwa sababu pengine nyumba ile hatajwi Allah, lakini vile vile kuna mazingira mabaya na kuna mazingira pengine kuna mganga mlimuita, kwa hiyo akafukia vitu. Na tunawaambia sana watu ambao wana nyumba zao wanasema zina kinga. Nyumba haina kinga ya kufukiwa vitu pembe nne. Unachukua koa, sio unachukua talasimu, unaifukia nyumba yako kwamba eti imekingwa. Hapana, tutafute sisi tuje katika nyumba yako kukufanyia dua na visomo ambavyo vitasababisha nyumba ile ipate kinga, sio kutumia vitu vya aina mbalimbali, kwa sababu huyu Dasim anatoka katika vile vitu ambavyo unavifukia. Yaani ukifukia labda mbuzi katika nyumba yako labda, au katika duka lako, au katika biashara yako, au katika nyumba yako ukiweka tunaita zindiko. Lile zindiko lile baadaye linageuka linakuwa jini, na mara nyingi sana anatoka huyu Dasim, jini ambaye anaitwa Dasim, anasababisha madhara kabisa. Lakini namalizia kwa ulimwengu wa jini wa mwisho anaitwa Maturush. Nikisema Maturush huyu wa huwa saibu al-akhbari yatiga biha fayalqaha fi afwadi nasi wala yakunu laha aslun wala hakikatu. Huyu matrushi ni katika mashetani wanaotumiwa na wachawi kuleta habari zako, kuleta habari za ile familia, kuleta habari za safari yako, kuleta habari umefikia nchi gani, kuleta habari unafanya nini, kuleta habari umepata kazi wapi, kuleta habari umeshika mimba lini. Matrushi. Na huyu ndio shetani wa kichawi mbaya katika ulimwengu wa majini, ambaye lazima sisi tukae kama watu ambao tunajua mambo haya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi jumlatun min al-akhbari, nimekupa baadhi ya habari an asnafi al-jinni, baadhi ya habari za majini, wallati tasafu aidan shaqala raha, kwamba lazima ujue, na ukipata madhara haya ya mashetani wa aina yoyote, basi sisi tunaweza kujua jini huyu wa aina gani, jini huyu wa rangi gani, jini huyu atolewe katika visomo gani. Tumekwambia haya ili ujue jinsi gani ya kujitibu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ad'iyatu anil nabii, na kuna madua ambayo kayafanya mtume uweze kuyafanya, wal mu'tabar ad-da'ir salawatullahi alayhim ajma'ina, na kuna sala za mtume na kuna vitu mbalimbali uvifanye, au ma yataalla fi tabi'ati masqanatahum, ili kuharibu maeneo yao katika mwili. Kuna maeneo jini huwa anaingia, ulimwengu wa majini unaingia hata katika mwili wako. Yani kuna maeneo jini anaweza kukaa kichwani, anaweza kukaa katika tumbo, tumbo likawa linakuuma, anaweza kukaa katika mkono ukawa unakuuma unatetemeka, anaweza kukaa katika chakula kwa huli vizuri, unakula kidogo umeshiba. Anaweza kukaa katika kichwa chako ikawa kichwa kinakuuma sana, kizunguzungu kinakupiga sana, unahisi kupiga makelele, unahisi usiku ulali katika ndoto mbalimbali. Kwa hiyo kuharibu katika maeneo yao. Wahadhihi na kuna dua mbalimbali sakani za kuomba subhanahu wa ta'ala, kama mfano uidhu swaibi hadha kitabi, dua mbalimbali ambazo zimeandikwa katika dua ambazo mubashara zinajulikana kwamba hizi zinaweza kuondosha uchawi na ulimwengu wa majini. Kwa tunasema ulimwengu wa majini ni jambo kubwa sana, na kila mtu aweze kujua ulimwengu huu kwamba aweze kujikinga na vituko vyao, kujikinga na mambo yao ambayo wanayo. Sio mashetani yote ambayo yanakujia katika mwili ukasema hawa majini wema. Hakuna jini mwema ambaye anamuingia mtu, wote wanakuja kufanya vituko, kukuharibia maisha, kukutesa katika maisha na kutumwa na wachawi. Kwa hiyo lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah biidhnillah tabaraka taala tuweze kufika kituoni kwetu. Sisi tunapatikana Vikindu, katika mji jiji la Dar es Salaam Vikindu. Unapanda gari unashuka Vikindu mwisho, unaulizia Magogo Matatu kwa Sheikh Salum Damba, unaweza kunipata hapo kituoni kwangu, ukaja tukaelezana, tukafanyiana dua katika maeneo mbalimbali. Lakini wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali duniani, basi unastahili kuja katika namba yangu ya WhatsApp kuniambia Sheikh, nimeona na mimi nasumbuliwa katika ulimwengu huo wa majini, na mimi jini anayosumbua jini mwekundu, jini rangi bluu. Kwa hiyo ukiniambia, ukinielezea zile habari zako, nitajua wewe unasumbuliwa katika jini wa aina gani na kisomo gani kinakufaa, tukufanyie dua biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.